Kwa majina naitwa Stella Othman Mgumia, ni meneja wa Machinga Complex. Kama ilivyo sheria na mwongozo uliotolewa na mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Mzee Amos Makalla kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ya usafi. Basi Machinga Complex nasi hatukuwa nyuma, tuko hapa kwa ajili ya usafi toka saa 1 asubuhi. Wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi wote wa Machinga Complex bila kubagua vyeo vyao wala biashara yao wametii amri pasi na shuruti. Wote tunafanya usafi, tuko hapa kwa pamoja na tunazidi kuwaeleza kwamba slogan ya Machinga Complex, pamoja na kuwa wafanyabiashara sasa ni wengi sana, lakini Machinga Complex bila takataka inawezekana. Jamani, tunasema kwa pamoja huko mliko tuendelee kufanya usafi, na najaribu kumwambia tu mheshimiwa mkuu wa mkoa tunamuunga mkono sana. Tuko hapa sisi tunafanya usafi, tunajua huko anaendelea na shughuli, lakini na sisi huku tunaendelea kumwakilisha, tunafanya usafi kweli kweli.
Kwa jina mimi naitwa Majula Aristides Mtalemwa, ni afisa mtendaji wa kata ya Ilala. Kama unavyotuona leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka 2022 ambapo tunatekeleza kampeni iliyoasisiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ya Safisha Pendezesha Jiji la Dar es Salaam. Wafanya biashara wamejitokeza, wananchi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali. Sisi kama kata ya Ilala tunayo mitaa mitano ambapo kila mtaa umechagua ni eneo gani watakalo kwenda kufanyia au kutekeleza kampeni ya Safisha Pendezesha Jiji la Dar es Salaam. Lakini sisi kama kata ya Ilala leo tumefanya usafi katika mtaa wa Karume, eneo hili la Machinga Complex, kwa kushirikiana na meneja wa soko la Machinga Dada Stella. Tumefanya kazi kubwa kama unavyoweza kuona. Wafanya biashara wameshiriki, lakini wafanyakazi wa halmashauri ya jiji, kitengo hiki cha soko la Machinga Complex, viongozi wa aina mbalimbali wote tuko nao. Kwa pamoja tunatekeleza kampeni ya Safisha Pendezesha Jiji la Dar es Salaam. Tunapenda kumhakikishia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi kwa umoja wetu tuko tayari kuhakikisha kwamba Dar es Salaam bila uchafu inawezekana, kwa kuwa Dar es Salaam ni lango la Tanzania na watu wote wanaokuja Tanzania wanachukua mfano wa mazingira yaliyopo Dar es Salaam. Asante sana.
Naitwa Steve Raphael Siwo, ni kiongozi wa wafanyabiashara waliotoka soko la Kariakoo. Kwa sasa hivi tuko Machinga, tunaendelea na usafi na tunaona jitihada ni nzuri. Watu wameitikia wito, wanafanya kazi vizuri na tunategemea kwamba soko litakuwa ni endelevu. Tumeona mfano bora ukifananisha miaka mitatu minne iliyopita Machinga iliyokuwepo na Machinga sasa hivi. Machinga sasa hivi inaonekana ina muonekano mpya, ni nzuri, inapendeza na watu wanahamasika kuja. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa pamoja kuendelea na kazi. Nadhani soko la Machinga litakuwa.
Naitwa Haji Bechina, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Karume, kata ya Ilala. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla kwa kazi kubwa na kwa kuhamasisha viongozi kwa ajili ya kufanya usafi. Naamini kabisa kazi kama unavyoiona ndugu mwandishi, kazi inakwenda vizuri. Tupo katika eneo la Machinga, tumefanya usafi wa kutosha, watu wameshiriki kwa namna moja kwa namna nyingine, kwamba hali kama unavyoona mazingira yote ni masafi na watu wanashughulika mpaka sasa hivi katika mazingira yetu.
Kwa majina naitwa Gabriel Atanas Stanley, ni supervisor wa kampuni ya Satek. Sisi kama wadau wa mazingira, yani kwa maana ya wakandarasi wa eneo la Ilala, tunaungana na wananchi kwa sababu ya hii mwisho wa mwezi wa tarehe 30 tunapoungana na wananchi kwa ajili ya kufanya swala la usafishaji. Kwa maana hiyo sisi ni wadau wakubwa sana kwa eneo hili la Ilala, na ndio maana tunaungana pia na wananchi kwa swala hilo la usafishaji wa mazingira. Hali ya usafi ni nzuri, shida ni kwamba wananchi hawana mwamko kwenye swala la kufanya usafi. Wito wetu sisi ni kwa kila mwananchi yoyote yule au Mtanzania kwamba mazingira hayawezi yakawa safi bila kufanya usafi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze pale tunapofanya usafi kama hivi, wajitahidi na wenyewe kufanya usafi kwenye majumba yao na maeneo yale wanayofanyia biashara.
Asante sana. Hili ni eneo ambalo tumekabidhiwa na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Ludigija pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mheshimiwa Amos Makalla. Tumekabidhiwa kwa ajili ya wahanga waliotoka soko dogo la Kariakoo.
Kwa ajili ya kupisha ujenzi, kwa sababu sasa hivi soko kuu la Kariakoo limeanza ujenzi. Kwa hiyo soko dogo walichelea kidogo kutoka, sasa wametoka, wamepangwa hapa wafanyabiashara takribani 600 wa kutoka soko dogo la Kariakoo, wale wa soko la dogo linalouza nafaka pamoja na soko dogo mzunguko wanaouza mboga mboga, matunda pamoja na pilipili. Kwa hiyo tunawatangazia wananchi wote kuanzia sasa huduma zote za matunda, mboga mboga pamoja na nafaka, maharage, karanga, mchele, kila kitu kilichokuwa kinapatikana Kariakoo sasa hivi kinapatikana hapa kwenye viwanja vya Karume karibu na TFF. Hawa sasa ni wenzetu wa Machinga Complex. Kwa hiyo tuko hapa na leo wameitikia kwa ajili ya kazi ya usafi, wanafanya usafi kwa pamoja, na kuanzia Jumatatu hizi meza zote mtaziona zikiwa na bidhaa. Wameweka hapa bidhaa zao, ukitaka nazi unapata hapa, ukitaka pilipili unapata hapa. Lakini pia tuna mamalishe wetu ambao wako hapa pembeni. Tumeshirikiana na wenzetu wa WADA. Kwa hiyo na wao wanatoa wanauza mabegi kama mnavyoona, lakini wanauza chakula, wana huduma za Tigo Pesa. Kwa hiyo ukitaka huduma zozote karibu Machinga Complex. Ukija Karume na Machinga Complex hapa ukuta wa TFF, kila kitu kinapatikana hapa. Karibuni sana. Bado tunaendelea kusema slogan yetu ni Machinga Complex, bila takataka inawezekana.